Andrea, pole sana. Pole kwa matatizo ambayo yamewapata wewe na mume wako. Najua ni kipindi kigumu sana kwenu, lakini msijali. Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi na roho ya mama itapumzishwa mahali pema peponi. Vipi, mmekaa kikao? Mnazika lini? Tunazika kesho. Nashukuru kwa kuja. Sikutegemea kama ungekuja. Sara, wewe ni mwanamke ambaye una moyo wa peke yako sana. Asante pia kwa msaada ambao umetupatia. Asante kwa kila kitu ambacho umekifanya kwa ajili yetu. Tunashukuru na tunatambua umuhimu wako. Sara, najua sipo Joseph Enterprise, lakini hiyo haimaanishi kwamba urafiki wetu eti ndio umeisha. Nakushukuru kwa kuthamini urafiki ambao tumekuwa nao muda mrefu. Andrea mpenzi, matatizo yanampata kila mtu. Kila mtu. Leo kwako, kesho kwangu, ama kwa mwingine. Ngoja nikwambie. Kipindi ambacho mamangu amefariki, ndugu zangu wakanikataa kwa sababu mamangu alifariki na virusi vya ukimwi. Iliniumiza sana. Ni kitu ambacho nilikaa nacho ndani ya akili yangu kwa muda mrefu. Sikujua nifanye nini. Niliona binadamu kama wanyama, kwa sababu kipindi ambacho nawahitaji kuliko kipindi chote wamenitenga na hawanitaki pia, na ile nyumba mamangu akachoma moto. Hicho ni kitu ambacho kiliniumiza, ni taswira ambayo siwezi kuisahau. Yule mama wa jirani ambaye namuita shangazi alinipokea akaishi na mimi mpaka leo hii. Haujui ni kiasi gani ambapo alinipatia faraja wakati namuita. Na hicho ndo kitu ambacho kimenifanya mimi kuwafikiria watu kwa jicho la tofauti, kuyaona maumivu yao katika yangu, na pia kuwa mstari wa mbele endapo ninaweza kutoa msaada wowote. Andrea, nakuhakikishia mama yuko sehemu salama, amepumzika. Tutaonana naye baadaye. Kiukweli, matatizo uliyopitia yamekufanya ukawa mwanamke jasiri, yamekufanya ukawa ukiona kitu chochote kile hata kisikutishe. Nimefanya kazi na wewe na kujua. Yamekufanya ukawa mwanamke ambaye uko sasa hivi. Sikufichi, Sara, wewe ni mwanamke wa nguvu na ni mwanamke ambaye tunamwangalia na kutamani kuwa kama wewe. Unapambana, umetoka from zero to hero. Hakuna mtu alijua hilo. Hata kama ndio ulipata baba ambaye ana pesa, lakini kama huna akili na ujitumi, bado hutofanya kitu chochote. Hicho ndo kitu ambacho nakiamini katika maisha yangu. Lakini wewe umeliweza hilo na umepambana vizuri. Kiukweli, nakusifu sana. Wewe ni mwanamke jasiri na nashukuru kwa maneno yako ya faraja sana katika maisha yangu.
My sister, naona umeamua kumuiba mwanao, maanake anavyonitumia hizo message, "Dad, I want to go to auntie," sijui nini. Yaani yule mwanao ni kama ameweuka kweli. Huyu mtoto atakaa na mimi kweli? Ah, dada yangu, Au nyote sasa mnataka mnikimbie mniache mwenyewe nichanganyikiwe? Maanake nikikaa na Rebeka hiki kichwa lazima kinyooke. Mara akuletea hadithi za wafu, akuletea hadithi za watu wazima, akusumbue kidogo. Rebeka ana vitu vingi sana, lakini all in all mi nampenda kwa sababu anafanya nyumba inakuwa entertained. Hicho ndo kitu ambacho nashukuru yule mwanamke ambacho alituachia, kwa sababu Rebeka amekuwa tofauti sana na mamake mdogo. Mamake mdogo ni mwenda wazimu, ni kichaa, sijui hata nilitokanaga naye wapi. Hicho ndo kitu ambacho najuta katika maisha yangu kuliko vitu vyote ambavyo nimewahi kuvifanya vibaya, kukutana na yule mwanamke. Unanicheka dadangu? Kweli mi nasema yule mwanamke ni mwanamke ambaye hajawahi kutokea katika maisha yangu. Yaani nilileta tingatinga nyumbani, limekuja kunivunja na kunibomoa mwenyewe. Imagine. Eh? Wengine wanaua wanawake, mi nikaenda kuleta bulldozer. Nimekuja kuharibu kila kitu katika nyumba. Mara linigeuze niwe chizi, mara vipi?
Sikucheki kaka yangu, lakini umenikumbusha mbali bwana. Eh? Yaani ulituletea Amina, sijui ulimtoa wapi mwenyewe jamani. Kwa huruma ukamleta nyumbani, lakini alivyokuwa anatufanyia, he? Ni viroja vitupu. Anamfanyisha mwanangu kazi we, wakati wa kwake kanyosha miguu. Amina mama wa kambo mbaya, mama wa kambo asiyejali, mama wa kambo asiye na upendo. Yaani kamkuta mtoto alafu anataka kumfanya yule mtoto ajisikie vibaya. Hapo tu mimi na Amina ndo tulishindwana. Lakini ingekuwa na mambo yake mengine, amgusi Imelda. Haku, mimi hata nisingehangaika naye. Ungekuta sasa hivi kakangu uko na hilo tinga tinga lako, uko na hiyo bulldozer lako, unaishi nalo. Lakini kitendo cha kumchukia Imelda, yani ni kitendo ambacho kimenichukiza kwa sababu yule mtoto hana makosa. Amemkuta ameshazaliwa, anaishi na baba yake. Sasa kwa nini usimpende? Eh? Hapo tu ndo nilipochefukwa moyo. Hapo tu.
Linda, mbona umeniita hapa kwa haraka? Kuna kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaniita hapa kwa haraka? Unajua nimeacha shughuli nyingi sana ili nije nikusikilize, na sijajua ni nini ambacho kinakusumbua. Unaweza ukaniambia kitu chochote kile ambacho kinakusumbua. Unajua Bobu, niko kwa ajili yako na tayari nimeshakupenda. Tayari nataka nianze hatua za wewe na mimi kuweza kufahamiana zaidi na kuweza kuendelea mbele, tukaone familia yako nawe uone familia yangu, ili tuweze kuishi kwa pamoja. Linda, sikiliza nikwambie, mimi sitaki tu kupita kama wanaume wengine wanavyopita. Mimi nataka tuishi kama mke na mume. Nataka niwekeze kwako, nataka niwekeze katika penzi langu kwako. Nataka utafute kitu cha kufanya, na pia Linda, nataka tuanze kuishi pamoja ili tujuane vizuri zaidi. Umenitia kitu gani mpendwa wangu? Hebu niambie.
Bobu mpenzi, nafurahi namna ambavyo unanifikiria. Unajua wanaume wachache sana huwa wanafikiria wanawake ambao wanaishi nao kwenye mambo mazuri kama hayo, kutaka mimi nifanye kitu kizuri, nifanye kitu ambacho kitatuingizia kipato, hata kama ndio nitakuwa nanufaika, lakini wewe ndo ambao umenifungulia. Bobu, sikiliza nikwambie mpenzi, nimekuitia hapa, nina zawadi yako. Bobu, kiukweli sijui kama utapenda nitakachokuambia, lakini ni zawadi nimekupatia Bobu kwa sababu wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Ni mwanaume ambaye unanipa furaha katika maisha yangu. Unanifanya ni feel like a woman, a real woman. Bobu, nimekuwa na ndoto hii ya kukupatia zawadi kwa muda mrefu toka tumekutana. Najua ni miezi miwili sasa, lakini
Tell me, tell me, I'm so excited to hear it. Hebu niambie ni kitu gani hicho ambacho unataka kunipatia? Unanifanya ni kama nachanganyikiwa. Ni zawadi gani hiyo ambayo unataka kunipatia? Ni zawadi gani ambayo itakuwa kubwa kuliko wewe kunipatia moyo wako na kukubali kuishi pamoja na mimi? Ni zawadi gani hiyo? Just tell me beautiful. Unajua namna gani ambavyo mimi nikisikia maneno mazuri kutoka kwako, jinsi ambavyo huwa nachanganyikiwa. Na nisikwambie, mwanamke ambaye nilikuwa naye, sitaki kumzungumzia sana, lakini ni mwanamke ambaye aliniumiza sana, alidestroy everything in my life, lakini sasa naona na regain it kupitia wewe. Hebu niambie, ni zawadi gani ambayo imekufanya ukanipigia simu nikaja hapa kwa haraka? Eh? Na kusikiliza mpenzi la hazizi, ama unataka nipige magoti hapa mbele za watu ili uweze kuniambia hicho unachotaka kuniambia?
Bob, that's why I love you so much. Kwa sababu everything about me, unaponiona, ninapoongea, uko excited, na hiyo inanifanya nijisikie kama mwanamke ambaye napendwa sana. Sijawahi kupendwa katika mapenzi kama unavyonipenda. Bob, kukwambia ukweli ni kwamba nina mimba yako. Mtoto wako ananisumbua katika tumbo langu. Nimeenda kupima nikajikuta kwamba nina ujauzito na nimefurahi sana kuwa na huu ujauzito wako Bob, kwa sababu wewe ndo mwanaume pekee ambaye naweza nikakuzalia katika hii dunia, sio mwingine but wewe Bob, darling.
Oh my God. Jamani, are you sure? Linda, tafadhali sana. Yaani hii hali kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nikikiomba kwa muda mrefu. Huwezi amini, huyo mwanamke ambaye mimi na yeye tumeachana, tumekaa like 10 good years, hatujapata chochote. Tumetafuta visivyo kawaida, but hatukupata. Hebu angalia Mungu alivyokuwa mkubwa, amefungua neema hapa kwako Linda. Linda my darling, hujui ni namna gani ambavyo nilivyo na furaha katika moyo wangu. Listen, wiki inayokuja sitaki tena habari za miezi kuchunguza, tunaenda nyumbani kwenu. Waandae watu wa... Nitakimbizana na huyu mwanamke mpaka lini? Sioni sababu ya mimi kukimbizana na huyu mwanamke. Pesa imenikimbia, bado mwanamke naye anisumbue. Inabidi ni kusanye maisha yangu, nianze kupambana kwa ajili ya maisha yangu tena upya. Nahitajika kufanya hivyo. Unajua, nilipotea sana hapa katikati, na huyu Linda anaonekana sio mwanamke ambaye alitakiwa awe katika maisha yangu. Sema tamaa zangu za kuangalia uzuri wake ndo ambazo zilinipoza mimi nikaforce kuingia katika mapenzi na Linda. Ngoja nijaribu kuyapanga maisha yangu tena. Hiyo itanisaidia zaidi kuliko kukimbizana huku bwana.
Unajua nilikuwa nakusikiliza na sikuelewi. Yaani sijawahi kuona mtu mjinga kama wewe. Ngoja nikuambie. Yawezekana umefurahi matatizo ambayo yamempata sijui ni mamako mdogo. Lakini nikwambie tu, damu ni nzito kuliko maji. Umewezaje kufanya mauaji ya namna hiyo? Unajua, wacha nikwambie, mimi naweza nikawa nina roho mbaya, lakini sina roho ya kiuaji kama ya kwako. Nilikuwa nakusikia namna ulivyocheka hapa, nikashangaa, nikasema ni mwanamke wa namna gani huyu eh? Yaani kumbe mtu mwenyewe umekauka, umekauka kama samaki ambaye anasubiri kupasuliwa pasuliwa, awekwe kwenye mchuzi japo alainike kidogo. Binti mdogo, unakuwa na roho ya kishirikina. Hiyo roho umetoa wapi? Hivi ungekuwa na matatizo kama ya kwangu mimi si kitu, ungekwepo kweli umekaa hapa? Eti binti, achana na hayo maroho wewe, wacha. Hivi wewe una kimbelembele gani? Unanitafutia nini? Unataka nini we mama? Sikiliza nikwambie wewe, kaa mbali na mimi. Matatizo yangu hayakuhusu hata chembe moja. Toa kimbelembele chako, subiri kesi yako isomwe, alafu utakuja kuniambia kwamba kama kuna kitu chochote unaweza ukakisikia ukiwa huko gerezani. Hakuna. Ndugu alikufa kwangu kitambo, hata huyo aliyekufa amekufa tu. Nilizika wazazi wangu. Ye ni nani? Mamdogo eh? Alafu unataka kuniambia kitu gani? We mama, hujasikia stori yangu? Nitakumaliza. Kaa mbali na mimi mkubwa, umesikia? Usije ukataka kufia katika mikono yangu, kwa sababu sina nachokijali hata kidogo. Kaa mbali kisirani we. Naweza nikawa sijui kila kitu, naweza nikawa ni mnyama, lakini kutoa roho ya mtu aku roho ya mtu inazungumza, na ile itakutesa maisha yako yote. Ni bora ufanye makosa aletwe hata gerezani kama nilivyofanya mimi, lakini sio kutoa roho ya mtu. Wacha nikuambie, nikupe tu ushauri mdogo. Wewe bado binti mdogo, hata kama ndio mamako mdogo huyo alifanya chochote kile kibaya kwa ajili yako, haukupaswa kufanya kumuua. Ile roho itakusumbua, si kitu nakwambia. Nimeishi katika haya maisha, najua baya na zuri, mdogo wangu. Ipo siku utanitafuta na kusema dada, si kitu, Uliniambia. Haya, wacha nikuache.
Hivi Mimo, unaniona mimi kama na muda wa kupoteza na wewe? Unaniona kama nina muda wa kupoteza? Yaani umemleta mtoto kwangu, unataka nimfundishe adabu. Tena mtoto wako ana adabu mbaya sijawahi kuona. Analeta wanaume wanalala katika kitanda ambacho tunalala, halafu anasema walikuwa wanamwombea wanamtoa mapepo. Hivyo ndivyo ambavyo umemkuza mtoto wako. Huyo mtoto ataweza kukaa na nani? Nikuulize tu Mimo. Halafu sasa hivi unaniuliza kwamba anaendeleaje? Anaendelea hivi? Wewe sikiliza nikwambie, mimi sikukukuza katika maadili hayo. Ni wapi ambapo ulikosea mpaka yule mtoto akawa vile? Yule ni mtoto, ni mtu mzima. Yaani anaweza akawa ni mdogo, lakini huo mkate wa mlivyo unyofoa hata mtu mzima mwenyewe hayuko hivyo. Alafu wewe umekaa sasa hivi eti unasema anaendeleaje, anasikia uchungu. Asikia uchungu? Pumbavu kabisa. Tena usiniletee balaa kabisa. Wacha nimnyoshe, na nikirudisha atakuwa amenyoka.
Mama, na hicho ndo nachokiogopa. Namjua mwanangu Rayu ana tabia nzuri, na nimefikiria tena nikaona tu nimrudishe nyumbani. Mama, tafadhali sana usinielewe vibaya. Najua wewe huwa unawasaidia watoto na kutunyosha kama ulivyotunyosha sisi, lakini mama, wewe ni mkali sana. Tunaweza tukawa tunaharibu badala ya kujenga. Mama yangu, najua mimi umenilea vizuri na kushukuru kwa hilo, lakini nisikupatie tena mzigo wa kuweza kumlea mjukuu wako. Mama, tafadhali namuomba mwanangu nije nimchukue tafadhali mama. Sio kwamba nasema hujui malezi, unayajua malezi vizuri, lakini nimefikiria tena, nataka nikae na Rayu kidogo, labda nikimwambia anaweza akanisikiliza mimi.
Unasikia vitu ambavyo unazungumza, unasikia vitu ambavyo unazungumza, yaani unaonekana kama unataka kusema kwamba mimi siwezi malezi. Ningekuwa siwezi malezi, wewe ungenyoka namna hiyo. Unajua namna gani ambavyo ulikuwa unasumbua, lakini nilikukuza ukafika mpaka hapo ulipofika. Sasa sikiliza nikwambie, kama umemleta Rayu kwangu, muache akae na aende mahali popote mpaka nihakikishe amenyoka. Yaani mtoto, sikiliza nikwambie Mimo, nenda nyumbani kapike ugali na marage ule, ukae utulize iko kitako, wacha kusunguka, haitokusaidia. Na huyo mtoto utamjenga, utabomoa. Ni lazima ajue kufanya kazi na ni lazima ajue yeye kama mwanamke ana thamani gani. Sio kila mtu anayetaka keke ananyofolewa tu, ananyofolewa tu, eh? Alafu akija kuolewa ni kitu gani hicho? Unataka kuleta aibu katika familia? Hebu toka bana.